Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo nimekusogezea taarifa kutoka kwenye eneo hili. Ni porini kama unavyoona, lakini eneo hili huwezi amini ni eneo ambalo linatumika kama parking ya vyombo vya usafiri hasa baiskeli na pikipiki. Eneo hili linapatikana kwenye kijiji cha Imekuwa, kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara. Na tunaambiwa kwamba ni eneo ambalo ni salama kabisa. Kama unapaki chombo chako chochote cha usafiri utakikuta kikiwa salama, hata ikiwa imepita wiki hata mwezi, utakikuta pale pale ulipokiacha. Ni kwa nini? Ni swali ambalo mimi nimejiuliza, na hapa nimekalia moja kati ya pikipiki ambazo zimeachwa hapa muda mrefu sana, na watu wengi ambao wanaacha vyombo vyao vya usafiri shughuli zao kubwa ni uvuvi, na hapa ni eneo ambalo wananchi wengi wa Imekuwa wanapita kwenda kwenye kitongoji kinaitwa Bwahari Pwani ambacho kinapatikana kwenye kijiji hiki cha Imekuwa ambako kuna bahari, na huko shughuli zake ni uvuvi, lakini barabara yake haipitiki kwa maana ya kwamba huwezi kupita kwa chombo chochote cha usafiri kwa sababu ina mawe kuanzia hapa nilipo mimi mpaka kufika kwenye kitongoji hicho cha Bwahari Pwani ambapo ni urefu wa karibia kilomita 5 hivi. Kwa nimetembelea leo kwa ajili ya kuweza kujiridhisha na kuona hali jinsi ilivyo na kupata ushuhuda kwamba ni kwa nini eneo hili lina uwezo wa kuacha vyombo vya usafiri na visichukuliwe na hakuna mtu ambaye anaweza kuiba kabisa. Ni ustaarabu wa kiasi gani ambao wananchi wamekuwa wanao. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tukasikilize baadhi ya wananchi ambao nimezungumza nao kutoka hapa na wengine kutoka kijijini wakielezea kuhusiana na swala zima la eneo hili.
Jina langu naitwa Mwajuma Bakari Mboza.
Mkazi wa wapi?
Imekuwa.
Tuambie kwenye hili eneo ambalo tupo lina mambo gani ambayo yanafanyika hasa?
Eneo hili panawekwa mabaskeli, pikipiki, vifaa vyote vya uendeshaji ndio vinabaki hapa, wanaweka hapa, wenyewe wanaenda bichi.
Okay. Havijawahi kuibiwa na watu hawaogopi kuibiwa vifaa vyao?
Hawajawahi kuiba, ndio maana wanaweka hapa, wanaamini.
Mimi naitwa Karim Selemani Hassan Mkate, nakaa kijiji cha Imekuwa. Na hapa nilipo nimeacha basikeli yangu na mpaka nafika hapa basikeli yangu ipo.
Mimi jina langu kabisa naitwa Yusufu Salum Bakari Ndimba. Ni mkazi wa Imekuwa hapa kata ya Naumbu. Kuhusu eneo hili, eneo lina usalama sana. Kwa usalama, yani usalama mwingi zaidi. Hakuna tatizo lolote lile. Yani hapa tunaweka vyombo, basikeli, hata samaki, mizigo watu wanatua hapa, wanaenda kijijini, wanaenda pwani huko, wanarudi, unaukuta pale pale, hata kama ukalala huko huko. Hizi basikeli, mwenye pikipiki hii ni mchuuzi. Na kila siku analala bahari. Na anaenda kule, ananunua samaki asubuhi, anarudi, anapakia samaki wake, anaenda nao kuuza mjini. Na wenye basikeli hao, inawezekana leo akarudi au asirudi.
Jina langu naitwa Hassan Abdalla Omari, mkazi wa Imekuwa. Hakuna mtu gaga anaochukua chombo cha mwenzake. Unaacha hata ukataka mwezi mzima unakikuta kwa uaminifu kwamba tunajiweka si wenyewe wananchi.
Kwa majina naitwa Zuberi Hassan Mohamed Chungulumana, mkazi wa kijiji cha Imekuwa. Lile eneo tumejiamini tu na kijiji wa Imekuwa, yani halina wasiwasi wowote. Ambao yani ukichukua kitu tu pale, ukija huku unajulikana kwamba wewe sio mkazi wa kijiji cha Imekuwa. Hakuna kuganga, hakuna nini.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii nimefanikiwa kufika nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji hichi na lengo ni kuja kuthibitisha hiki ambacho wananchi wake wamezungumza. Kuna ukweli wowote? Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Matayo Michael Mwanga. Yeah.
Ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Imekuwa.
Mwenyekiti wa kijiji cha hiki cha Imekuwa.
Tuambie hiki ambacho kinasemekana na wananchi wako kwamba kuna eneo ambalo linaweza kupaki chombo chochote cha usafiri na kisiibiwe, kina ukweli gani?
Huu kweli upo kutegemea kwamba kule tunakoishi, yaani kutoka umbali kutoka hapa kijijini kuelekea huko Bwahari ni karibu kilomita 5. Kilomita 5 kama na sawa sawa na maili 8. Sasa kama ni maili 8, yaani mtu hawezi kuiba baiskeli pale au pikipiki akaenda huko. Isipokuwa kutokana na barabara yetu jinsi ilivyo ina mawe. Tunatembea kwa mguu tunaenda, kisha tukisharudi tunafika kwenye eneo la tukio, tunachukua vifaa, yani usafiri wetu, tunarudi wapi? Kule tulikotoka.
Hem, tuambie, wewe ni mwenyekiti wa kijiji, tuambie tu ukweli. Hakuna wazee waliokufuata wakasema tunachimbia kitu hapa ili watu wasibebe vyombo vya usafiri?
Swala hilo bwana mimi sina uhakika kwa sababu mwenyekiti wa 10 na mimi ndio hivyo nakwambia.
Mwenyekiti bwana.
Na mimi nakwambia hivyo hivyo.
Inawezekana vitu visibiwe pale.
Hamna kitu kama hicho.
Wewe mtu anaacha milioni 2 pikipiki, unajua milioni 2 inalala pale siku 6 7 alafu haibi.
Hakuna mtu kama huyo. Yaani swala hili la kuibiwa sabla eti kwa sababu vinabaki pale vitu vinakaa mpaka wiki, mwezi, watu wanachukua wanaondoka, wanarudi, wanaondoka, wanarudi.
Usikute
Ila swala la kusema labda kuna uchawi, labda mambo mengine ajabu ajabu yamefunja, hilo misimo.
sije ukachukua ukuta mtu anashuka busha hivi hivi.
Hamna kitu kama hicho.
Hakuna.
Hamna kitu kama hicho. Sema tu kwamba kweli kijiji chetu imekuwa tuna njaa, lakini sio njaa ya kuiba mtu baiskeli au pikipiki.
Okay. Kwa hiyo haijawahi kutokea hata mwaka mmoja mtu kuja kuibia.
Hata siku moja sijawahi kupata taarifa, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa 10 toka kijiji kimeanza.
Na unadhani kama ikitokea leo kasikia kuna mwizi ameiba chochote pale, wewe utachukua hatua gani kama mwenyekiti?
Hatua ambazo nataka kuchukulia, nitaanza kufanya uchunguzi kwa sababu ni mwenyewe ni mwenyekiti wa kijiji, na mwenyekiti wa kijiji maana ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Na usalama. Bwana, sawa. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Imekuwa, na tunamaliza naye katika siku ya leo akielezea na kuthibitisha kwamba kweli bwana lile eneo huwezi kuiba chochote, na tangu yeye amekaa anasema ni mwenyekiti wa 10 sasa tangu kijiji hiki kimeanza ama kimezaliwa, na hakujawahi kuibiwa chochote kwenye lile eneo. Sasa wewe jichanganye kaibe. Sio tukasema tu bwana kawaida, nenda iba afu uone. Bwana mimi nakushukuru sana kutoka hapa, nadhani nimemaliza na mwenyekiti. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mwenyekiti, sema kusubscribe.
Subscribe.
Kusubscribe.
Subscribe.
Ndio mwenyekiti wetu, tumemaliza hivyo. Asante na kwaheri.